Nataka nisi, unajua nimekuja kufanya nini? Sijakueleza hapa. Kwa hiyo unataka nichukue maamuzi eh?
Maamuzi gani sasa?
Nakuswali unataka nichukue maamuzi?
Kwani maamuzi gani mzee?
Eh?
Utanifanyaje?
Unanicheza mimi?
Mzee, unataka show?
Mimi baba, nikwambie ukweli.
Unataka show?
Wewe ndio unataka show.
Unaniweza?
Na kuandikia mpaka menu yote ya show yangu.
Unaniweza? Unaniweza?
Kaulize tembo pale Mikumi, wananijua. Simba, wala sio hao huku Msimbasi, simba wa porini.
Mimi TANAPA, mimi TANAPA.
Wananijua. Mimi nakwambia wanyama wote waharibifu na wabaya wananijua.
Mimi ndo TANAPA sasa, nayo walinda nyewe wanyama.
Eh? Unasema?
Unataka show?
Nasema kwa unataka kupigana na mkwe eh?
Wewe mzee, sikiliza mzee.
Unataka kupigana mimi?
Ngumi yangu moja wewe mzee, mimi inaenda kukupeleka mocho alishauri yako mzee wangu. Alafu mimi nakuheshimu kwa sababu ya mtoto wako.
Wewe kwa mara ya mwisho umefariki mwaka gani?
Nenda huko wewe. Mimi mwaka jana.
Utanielewa tu.
Wewe achana mimi mzee.
Chocolate.
Alafu niwezi wewe.
Singapore. Amsterdam. Tena usinipigie kelele, mimi nitakufumua hata umomo. English course.
Jiheshimu mzee wangu.
Nasema nijiamkie mwenyewe. Nijiamkie. Nimepoteza huyu mwanangu huyu, nimepotea maboya huyu. Na nitamgugo tu arudi. Na mgugo arudi.
Mke wangu,
Be mume wangu,
ile hii siri ambayo tunaitunza kwa muda mrefu, mimi nadhani kuna muda itakuja kugundulika, kwa sababu leo mchana nimekutana, amekuja hapa baba yako, nimegombana naye sana.
babangu, mume wangu, umefikia tu kugombana mpaka na baba mkwe wako?
Ndio
Haya, babangu alikuwa anasema nini?
alikuwa anazungumzia hili swala la mtoto, ni miaka miwili sasa hizi hatupati mtoto. Baba yako amenieleza mambo mengi sana, na kiukweli nimeona ni mambo ambayo yana mantiki na msingi. Mimi naipenda kuitwa baba, nina imani na unapenda pia kuitwa mama, si ndio hivyo? Sasa mke wangu, unadhani tutafanyaje hapa?
Kwa hiyo mume wangu, mimi naomba nikuulize.
Ndio.
Kwa hiyo babangu alivyokuja hapa akakuuliza kwamba kwa nini hampati mtoto, ulimjibu nini?
Kwa sababu unajua cha kumjibu nilikuwa sina, kama unavyojua mtu anaongea ukweli, anaongea kitu ambacho kipo alafu ni ukweli. Kwa hiyo mimi sikuweza cha kumjibu isipokuwa ni aibu tu mke wangu ambao niliipata.
Kwa hiyo hukumwambia chochote.
Mimi sijamwambia chochote, ila
Sasa mume wangu, ungemwambia kama una matatizo, baba labda angeweza kutatua tatizo lako.
kwa hiyo baba yako katika historia amewaisaidia kupata watoto watu au vipi?
Hapana, unajua nikwambie kitu mume wangu, aliyetangulia kuliona jua ni mkubwa kwako. Kwa hiyo sasa unaweza kumshirikisha jambo na akakutatulia. Mimi sijasema kwa nia mbaya.
Alafu kumbuka yule ni baba mkwe, kuna mambo ya kumweleza na kuna mambo ya kutomweleza. Kwa hiyo mimi nilimheshimu kama babangu mkwe.
Lakini mume wangu, mimi nimepata wazo kwamba tutafute mganga anaweza kutusaidia kupitia swala letu.
Mganga tena? Alafu unajua mimi sina imani sana na waganga mke wangu. Au waganga una uhakika nao kwamba wanaweza kutusaidia?
Ndiyo mume wangu, tukipata mganga tutaenda muelezea matatizo yetu, atatutatulia. Mimi na imani utafanikiwa.
Alafu baby, unajua hili swala la waganga naweza nikalikubali kwa sababu gani? Nina jamaa yangu yule Rogers alishafanikiwa kwa waganga na alinisimulia hii story. Mimi naona ni kweli, bora tuende kwa waganga, kwa mganga.
Itakuwa vizuri zaidi.
Sasa kesho mke wangu mimi nitaenda kwa mganga, nitawasiliana na Rogers, atanieleza alipita njia zipi na akasaidiwa vipi. Nina imani hili swala litatatulika.
Sawa, itakuwa ni vizuri.
Usijali mke wangu.
Lakini mume wangu, nakumbuka uliniambia kwamba una mdogo wako ambaye mmeshare mama. Yuko wapi? Na nilikuwa na wazo, kwa nini usije ukampigia simu tuje tukae naye hapa?
Simu tukae naye hapa.
Kwa sababu chumba kile kule hakina mtu na yule ni mdogo wako.
Yalopita amepita, mgange ajayo babangu.
Sikiliza mke wangu, nishakwambia ndugu, hakuna watu wabaya duniani kama ndugu. Kama nilivyokuambia, yule mimi ni mdogo wangu ambaye tumeshare mama tu, sawa? Na ugomvi wetu ulikuwa baada ya mama kufariki, ilikuwa ni kugawana zile mali za urithi, lakini yeye kwa sababu alikuwa yupo karibu sana na mama na alikuwa anajua mali nyingi za mama, alituzunguka sisi wengine wote. Yaani kuna mambo mengi ya kifamilia ambayo yalitokea mimi ambayo situkuja kumsamehe yule mdogo wangu.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini kumbuka wewe ni mkubwa, sawa, na wewe ndo baba wa familia. Unatafuta sasa hivi, unahitaji kuja kuitwa baba, eh? Ina maana mimi mtoto wangu atakaye kuja kumzaa atakuwa hana ndugu.
Ndugu wapo, si kwa mfano ndugu wa upande wa kwenu wapo.
Najua hilo, lakini mume wangu yule ni mdogo wako, inatakiwa umsamehe. Hakuna binadamu ambaye anaishi bila kusamehe. Samehe mara 7 77, mume wangu, nakuomba, nahitaji nipigie shemeji yangu simu tuje tukae naye hapa, naomba unisamehe
Sina hiyo namba ya simu unayosema mimi sina, yaani sina mawasiliano naye, yuko hapa mjini najua hivyo, na sina namba yake ya simu, sina mawasiliano naye, lakini nasikia anaishi hapo Upanga.
basi. Ehe, sasa itakuwa vizuri mume wangu. Ni swala la wewe kwenda kufuatilia hapo sehemu ya Upanga anapoishi. Basi.
Hilo swala labda ulifanye wewe, ila mimi binafsi siwezi. Natambua umuhimu wa kuwa na ndugu, umuhimu wa kupendana, kuishi pamoja, lakini sijui nitamuingiaje kwa sababu mimi naamini hata yeye hanipendi.
Hamna mume wangu, usijali. Basi mimi naomba nikwambie tu kwamba hilo limefanyaje? Limeisha. Tutamfuatilia shemeji yetu na kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa stress mume wangu, sawa?
Basi kama unamtaka nitakupa namba dada yangu yule wa Tabata Florida, sawa? Hata utawasiliana naye, yeye kidogo huwa wana mawasiliano, kwa hiyo atakupa mwongozo huu hapo.
Usijali mume wangu.
Poa, usijali baby. Mke wangu, napenda sana unavyochezea nywele zangu. Hebu siku ya leo naomba uzichezee kidogo ili niweze kulala kwenye mapaja yako.
Cha kwanza najiona mwanamke mwenye bahati sana kwa sababu najiona mwanamke mwenye bahati sana katika hii dunia kwa sababu kila mwanaume anayekuja nyumbani huwa baba anamkataa na sijui kwa sababu gani. Alafu kama nishai kukuona nyumbani ulikuja na ukamwizia Dashanaiza.
Ah, ile siku mpaka nimetoka nikafoka pale. Si ndio ile siku nazungumzia?
Ndiyo.
Ah, ile siku ilikuwa tu ni nani tu. Sema mzee wako yule naye sijui anazingua sijui. Yaani vilikuwa tu ni vitu vya kawaida kawaida tu. Yaani unajua mzee wako alishaniagizaga maziwa siku moja, kwa hiyo yani kuna change fulani ilibaki sasa. Ndio nikawa nafuatilia fuatilia akawa ananizungusha. Yaani ni vitu tu vya kawaida tuachane navyo. Kwani
Na Dashanaiza kwa nini uko unamuulizia?
hivyo hivyo, yani ilikuwa ni hivyo hivyo tu kwamba mzee nilivyomletea yale maziwa akasema change ipo kwa Shanaiza sijui nini. Kwa hiyo siku ile nilikuwa nafuatilia kama ni change fulani. Ni vitu vya kawaida, hata kwanza tuachane navyo hivyo. Kwani Shanaiza yeye aliolewaga wapi?
Mimi hata sijui. Alafu hata hainihusu kwa sababu Dashanaiza kila siku tukopo tunagombana. Hakuna siku pale ndani kukaa na amani. Kwa hiyo yani hata alipoolewa mimi sipajui kiukweli yani.
Ah, sawa. Tuachane na hayo. Kwanza sijakuita kwa sababu ya hayo. Ah, tukamilishane kwanza kuhusu hili mimi niliokuitia. Tena unajua kiukweli bwana, yaani ifike mahali tuangalie na baadaye kuna nini. Sijui unaelewa. Mimi ninavyokuambia kwamba nakupenda Tina, sio kwamba natania au nichukulie tu kama hawa vijana wa siku hizi wahuni wahuni. Ah, mimi nimeamua, yani nimeamua kushika njia moja. Sijui unaelewa. Kwa sababu siku hizi hivi kwanza wewe umesema kwamba baba yako sijui anakusumbua sijui nini, ukitaka kuolewa baba yako hataki walete mahali sijui nini. Umeona? Sasa na siku hizi kama hujui, wanaume ambao wako single wako wachache sana. Mama yangu mwanamke nakwambia.
Kwa hiyo hivi vitu vingine ni bahati. Yaani ukitokea kwamba mtu akakufungukia kama hivi kama ninavyokueleza mimi, ni bahati hizi.
Sasa mimi nitakuamini vipi jamani? Wakati wanaume wa sasa hivi ni wote ni waongo.
Kuamini.
Upate mwanaume wa kweli, mpaka ukae naye yani siku nyingi sana umfuatilie mambo yake. La sivyo mimi mwenyewe nitajiumiza tu moyo wangu.
Sasa ndio maana ninavyokuambia kwamba hii safari tuliyoianza, kama mimi nakwambia kwamba nakupenda, nahitaji tu kwenye mahusiano yawe ni mahusiano ambayo yale ya kujengana, yasiyo yale mahusiano sijui huyu kafanya nini kaenda kule sijui kafanyaje. Yaani nitakiwa mahusiano yale committed kabisa, ambayo yatatufanya sasa tuwe na njia sahihi kwamba kama baadaye tutaweza tukaoana, tutakuwa wachumba, tutaoana na maisha yataendelea. Sasa njia rahisi ya kujua hayo mambo kwamba sijui mwanaume muone sijui nini, ndio hapa kwenda chuo. Na ndio maana mimi nimekueleza vizuri kabisa pale mwanzoni. Sijui unaelewa.
Ila mimi naogopa kuumizwa.
Yaani usifikirie kuhusu hilo. Kumbuka wanaume hapo hatufanani. Yaani kila mwanaume, sio kila mwanaume amelelewa kwenye familia moja au kwenye maadili yanayofanana. Kila mtu amelelewa kivyake. Kwa hiyo kama kuna mwingine labda yuko alishawahi kufanyia mambo mabaya, hatufanani. Mimi sio yule. Unaona?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila nakuomba kitu kimoja tu, kama unanipenda kweli, lakini uje kwa babangu na process zianze.
Hilo ni jambo rahisi sana, na hiyo ndio ilikuwa mipango yangu. Kwa hiyo ndio hivyo Tina. Hebu jaribu kufikiria vizuri. Maandalizi ya maisha ndio sasa hivi. Si unaelewa?
Basi sawa. Mimi ngoja niende nyumbani, maana baba ataanza kunitafuta.
Haya poa.
Si unajua ile tena na mimi tena mtoto wake wa mwisho.
Haya, sawa sawa. Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Hapa hakuna cha ndoa wala uchumba wala kitu gani. Hapa mimi yule mzee lazima nifidie mali zangu. Yaani lazima nifidie hela zangu alizokula yule mzee. Na huyu na date naye, na mwisho wa siku nakuja namwacha nikishaona nimeridhika hela zangu. Mambo ndo haya.
Vipi, mbona unaniangalia sana? Unanijua?
Hamna, sikufahamu. Karibu. Ndio hivyo. Karibu sana.
Uso wako pia unaonekana kama unadanganya.
Hamna. Mimi sikufahamu. Karibu sana.
Haya, asante. Habari ya wewe?
Salama za huko unakotoka.
Za huko nzuri. Mimi hapa naitwa Shanaiza. Ni mke wa kaka yako. Ndio mimi ambaye nilikupigia simu nikakwambia nahitaji nije kuchukua tena nyumbani tukakae. Kwa hiyo nilikuwa nimekufuata shemeji yangu.
Nimekuelewa mimi. Nimekuelewa. Lakini wewe si mke wa kaka yangu? Kwa hiyo unataka niende nikaishi sehemu anakoishi kaka yangu jirani?
Sasa jamani, sio jirani, pale pale nyumbani. Nyumba ipo kubwa tu, nafasi ipo ya kutosha. Kwa nini upate tabu wakati kakako yuko pale na amejenga? Kuna shida gani? Chumba kiko pale, hakina mtu, kiko wazi.
Yaani unajua nini kiufupi? Mimi yule kaka yangu niseme nina muda, yani nina muda sana. Yaani ninahisi kwanza mimi ninavyohisi kwamba sijajua kama ni mtego au ni kitu gani.
Hapana, wala sio mtego. Mimi niliongea naye kwa kina sana na yote alinielezea. Kila kitu aliniambia, hakuna kitu ambacho alinificha. Na mpaka namba ya dada yako akanipa ili niweze kumpigia. Kwa hiyo sisi yote tushamaliza. Kilichobaki ni wewe kutoka hapa na kuhamia pale. Alafu mbona kama uso wako bado unaonekana una mashaka? Kwa nini una wasiwasi kiasi hicho?
Hamna. Sina mashaka. Sema tu nawaza kwamba kaka yangu unajua alikuwaga ni kama adui yangu. Sasa unapokuja unaniambia kwamba nikaishi naye sasa hivi, naona kama umenipeleka kwenye mitego.
Basi subiri nikuondoe wasiwasi shemeji yangu. Ondoa wasiwasi, kuwa na amani. Wewe twende. Pale utaishi vizuri bila tatizo lolote. Ondoa wasiwasi shemeji yangu. Niamini mimi, tuondoke.
Ngoja basi ni tupitie hivi pale nyumbani nichukue chukue hata vitu alafu uende ukanionyeshe chumba alafu ili baadaye tunani.
Haina shida.
Siliana naye kwa ana kwa ana, nikamswali kama swali kwamba inakuwaje mwanangu, miaka hii inazidi kwenda, utaratibu haueleweki. Yeye akasema tatizo liko kwako mwanangu, wewe mwenyewe, sio yeye.
Tatizo liko kwangu
Kuna kitu gani umefanya
baba? Yaani wewe unamuuliza anakuambia tatizo liko kwangu.
wewe? Yeye anasema wewe.
Sasa mimi na tatizo gani? Eh? Mimi sina tatizo lolote. Mimi sina tatizo. Mimi ninachojua ni yeye ndo ana matatizo. Sasa yeye anawezaje kukwambia mimi na matatizo? Baba, inawezekana hujaongea naye vizuri.
Sasa hapa mnanikianganya, kama mnanipiga kienga, mnanipiga tobo, huyu ananitupia mpira huku, huyu anatupia mpira huku huku. Hivi kitu gani kipo katikati yenu? Ukweli uko wapi? Yeye akasema ukweli kwamba ni wewe, na wewe unasema yeye. Kwa nisimamie wapi? Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako wewe.
Ni kweli babangu. Unahitaji kujua kila kitu kwa sababu mimi ni mwanao na muda umekuwa ni mwingi sana. Lakini naomba nikwambie tu kuwa babangu, mimi mwanao sina tatizo lolote. Tatizo lipo kwa mume wangu. Alishindwa tu kukuelezea yeye ukweli. Tumeshaenda sehemu nyingi sana. Tumeenda kila sehemu, tumeenda hospitali, tumeenda, yani tumebadilisha kila hospitali. Tukienda yeye ndo ana tatizo. Tukienda yeye ndo ana tatizo. Na kibaya zaidi, hataki tatizo lake lijulikane. Na hapa ninavyoongea na wewe, kaenda kwa mganga kufuatilia dawa.
Kwa mganga.